I'll go straight kukueleza angalau ndoto chache ambazo zinahusiana na vazi, ndoto chache ambazo zinahusiana na vazi. Na hapa natamani nianze kutoa tafsiri ya ndoto zile ambazo watu wanaota wamevaa, wanavalishwa pete. Wanavalishwa pete. Sasa ili uielewe vizuri hii, inabidi tuende kwenye kile kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 15, Luka, the book of Luke sura ile ya 15, sura ya 15, Luka sura ile ya 15. Natamani tufike hapo alafu vitu vikae vizuri zaidi. Luka sura ya 15, kuna story ambayo watu wengi tunaijua ya mwanampotevu, prodigal son, ama watu wengi wamezoea kuita lost son, mwana mpotevu. Na hapa ninatamani nisisome story yote, nisome story hii sura 15 kuanzia mstari wa 21. Kuna vitu vichache ambavyo ni vizuri ukavingamua pap ukachomoka navyo. Mstari wa 21, sura 15 mstari wa 21. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa. No, nianze mstari wa 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Hapa tunajua ameenda ametapanya mali na kila kitu and all the stuff, kapoteza kila kitu. Hapo tunaelewa nini kilikuwa kimetokea. Mstari wa 20 anafanya kuanzia mstari wa 17 anafanya maamuzi ya kurudi kwa baba yake mwanampotevu. Mstari wa 20 maandiko anasema akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Mstari wa 22, lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, lileteni upesi vazi lililo bora, mvikeni, mkamvike, mtieni na pete kidoleni, mtieni na pete kidoleni. Sasa ikumbukwe, ninataka nitoe tafsiri ya ndoto ambazo watu wanaota wanavalishwa pete. Ndoto ambazo watu wanaota wanavalishwa pete. Sasa pete ina tafsiri kubwa mbili kibiblia. Pete tafsiri yake ya kwanza ni agano. Na ndio maana watu wakioana tunavalishana pete. Hata mimi nilipomwoa mke wangu, mimi nilimvalisha pete na yeye alinivalisha pete. Kwa hiyo first, pete ni ishara ya agano. Na ndio maana huyu mtoto aliporudi kwa baba yake, baba yake aliamua kumvalisha pete. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ana renew agano ambalo tayari mtoto alikuwa amelivunja. Kwa sababu mtoto aliomba sehemu ya mali inayomwangukia, na maandiko yanatuambia akaenda akatapanya kwa maisha ya uasherati, na kwa uhakika kweli alitapanya, kila kitu kikaondoka. Kwa hiyo alivyorudi kwa babake, babake alijua kanuni za rohoni, ikabidi amwambie leteni pete tumvike kidoleni. Kwa hiyo unapoota ndoto unavalishwa pete. Upo kwenye ndoto unaota unavalishwa pete, ni ishara ya kwamba unaingia na agano na huyo ama na hiko kinachokuvalisha pete. Na hapa nizungumze, kuna wale ambao wanaota wanavalishwa pete hali ya kwamba tayari wameshaolewa. Narudia tena, kuna mtu anaota anavalishwa pete, lakini in details tayari ana ndoa yake, tayari ameoa, tayari ameolewa. Hiyo inakuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu ni kama unaingizwa agano lingine katika ulimwengu wa kiroho. It's a new covenant. Na ndio maana fuatilia vizuri, watu wengi ambao wanaota ndoto hizi za kuvalishwa pete, ambao tayari wameoa au wameolewa, unakuta wana changamoto kubwa sana kwenye ndoa zao, kwa sababu definitely kuna agano unaingizwa katika ulimwengu wa kiroho, na hilo agano unaloingizwa katika ulimwengu wa kiroho lina athari kwenye agano lako ambalo tayari umeshafanya na mume wako au umeshafanya na mke wa kwako. Kwa hiyo ni kitu kibaya, si kitu kizuri. Umeshaoa, lakini unaota ndoto unavalishwa pete, kwa sababu kuna agano unaingia katika ulimwengu wa kiroho ambalo hilo agano linaweza linaathiri uhusiano wako wa agano ambalo tayari lingine lipo kati ya mume wako na mke wako, au kati ya mke wako na mume wako, inaweza likaathiri kwa mtindo huo. Kwa hiyo ukiota unavalishwa pete, cha kwanza unachotakiwa kujua ni ishara ya agano, maanake kuna agano unaingizwa. Na mara nyingi anakuwa ni maagano ya kipepo, kwa sababu ukifuatilia vizuri sasa, ukigo deeper Inside, ndani zaidi, utakuja kugundua watu wa namna hii wengi wanasumbuliwa na spiritual husbands or spiritual wives, waume wa kiroho na wake wa kiroho. Alimaarufu jina lilozoeka mjini ni jini mahaba. Wanasumbuliwa sana watu wa namna hii na majini mahaba. Kwa sababu gani? Ni ndoa ambazo zinafanyika tena katika ulimwengu wa kiroho. Na tabia moja ya hawa ma spiritual husband na ma spiritual wife katika ulimwengu wa kiroho, tabia yao moja kubwa sana ambao wanaweza wakaifanya ni kuhakikisha wanaachilia roho za mafarakano, roho za mapingano, roho za mapambano baina ya watu ambao tayari wako ndani ya ndoa. Kwa hiyo hii nimeizungumza hasa katika wale ambao wako ndani ya ndoa, waelewe, watambue ya kwamba unapoota ndoto ya namna hii, maana yake kuna agano unaingizwa katika ulimwengu wa kiroho ambao linaweza likawa na athari katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini nikiendelea mbele kwa yule ambaye bado hajaolewa, also this is not a good dream. Sio ndoto nzuri. Aliwahi kuja binti mmoja hajaolewa, akasema nimeota kuna mtu ananivalisha pete lakini sioni sura yake. Yani haoni sura. Haoni sura. Yani kwamba kuna mtu anamvalisha pete, kwamba kwenye ndoto kuna mtu anamvalisha pete namna hii lakini haoni sura yake. Sasa angalia kilichotokea. Anasema ndoto ile ilienda mara mbili mara tatu, na nilizungumza kwenye clips zilizopita kwamba ndoto moja ikijirudia zaidi ya mara moja, you should follow it, ifuatilie. Kwa hiyo na yeye alifurahi kwa sababu alikuwa hajaolewa na akawa yuko excited kuolewa. Kwa hiyo akafikiria kwamba kwa sababu amevalishwa pete katika ulimwengu wa kiroho, it might be a good sign kwamba soon or later anaweza akaolewa. Lakini ikawa awkward, ikawa tofauti yake. Anasema alipoota hizo ndoto kwa mfululizo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili akaanza kuexperience ma spiritual husband. Kwa hiyo akaona akawa analala na wanaume usiku, na bado inafu wengine walikuwa wanakuja na sura za ndugu zake wa karibu, watu kama baba, watu kama mama, watu kama kaka. Vitu kama hivyo vimetokea. Na ananiambia sasa, mtumishi, nafanyeje? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sio tu kwa wale waliooa na kuolewa, lakini hata kwa mtu ambaye hajaolewa, pale inapokuja ndoto ya namna hii, unaota unavalishwa pete na you doesn't know the person, sura ya huyo mtu huioni. Yani unaona tu kuna mtu anakuvalisha, yani ni kama kibwengo fulani. Mimi ngoja niite kibwengo, ni kama kibwengo fulani. How comes mtu anakuvalisha pete na huoni sura yake? Unaona tu mkono wa mtu anakuvalisha pete. Kwa hiyo akaingia kwenye hiyo changamoto kubwa sana, na ilituchukua muda kuomba kwa ajili yake. Ishukuriwe jina la Mwokozi Yesu Kristo, ishukuriwe damu yake kabisa, kwa sababu lilimkomboa na likamweka mahali fulani pazuri ambapo sasa hivi anafurahia na Mungu amempa ndoa ya kwake. Kwa hiyo swala la kuota unavalishwa pete sio tu kwa watu waliooa, lakini hata kwa watu ambao bado hawajaolewa na kuoa, it's not a good sign, kwa sababu wakati mwingine kuna maagano ambazo watu wanaingizwa tangia hapo. Pete nimekwambia katika ulimwengu wa kiroho, mojawapo ni swala zima la agano. Sasa nikitoka kwenye eneo la agano nije kutoa tafsiri ya pete kama mamlaka. Tafsiri ya pete kama mamlaka. Kwa sababu gani? Unaona kwenye hii habari ambayo ndo mimi ninatembea nayo, ambayo ndo natoka nayo, kipindi huyu baba amemuona mwana mpotevu amekuja, alipoita vazi lililo bora akasema mtieni pete, mvikeni pete kidoleni. Maana yake huyu mtoto alivyoondoka alijidisconnect na authority ya baba yake, na kwa sababu ameamua kutubu na kurudi mwana mpotevu, kwa hiyo baba kuweza kureconnect, kurudisha tena mahusiano ya awali yaliyokuwa yamekwisha kupotea, baba ikamgharimu avalishwe tena pete kidoleni, yaani kurejesha authority, mamlaka. Hili unaweza ukalifahamu. Kuna viongozi wetu wa dini wakubwa, moja ya kitu ambacho wanapewa baada ya kuingia kwenye hizo nafasi, wanavalishwa pete. Atakwambia hii ni pete ya cheo ama nafasi aliyokuwa nayo. Lakini ukiangalia vile vile upande wa pili kuna watu wanaoamini katika manguvu ya giza, vile vile wana pete zao. Yani kwamba mtu mwenye authority fulani anavaa pete fulani, mtu mwenye, okay, let me say it, issues of Freemason. Ukienda kwenye Freemason na wenyewe wana pete zao huwa wanazivaa. Tena wengine unakuta zina alama yale ma inflammable, kichwa cha mtu kama kimelipuka hivi, unaona mtu anavaa. Kwa hiyo pete katika ulimwengu wa kiroho vile vile inaonyesha authority, inaonyesha mamlaka mtu ambayo yuko nayo. Ndio maana nikakutolea mfano kwamba kuna viongozi wa dini ambao wakipewa nafasi fulani fulani wanakuwa na pete, Wanazivaa. Tena nimeona kuna baadhi ya institution, taasisi za viongozi hao wa kidini, akikupa mkono akiwa amevaa ile pete, inabidi uibusu, kwa maana you honor that authority, unaheshimu hiyo mamlaka. Kwa hiyo inapotokea unaota ndoto katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa ndoto, unaota ndoto unavalishwa pete, tafsiri ya kwake unapewa authority, unapewa mamlaka. Sasa it depend which authority have you given. Ndio maana nilifundisha mambo matano ya kuzingatia kabla hujatafsiri ndoto, kwa sababu hapo kwenye kuvalishwa pete yenye tafsiri kama authority, tutaangalia kwanza mazingira, unavalishiwa wapi. Sasa kuna mtu mwingine anakuambia nimeota navalishwa pete nikiwa niko kijijini kwetu kwenye mti fulani ambao wanafanyaga maagano. Kuna mtu mwingine anakuambia nimeota navalishwa pete niko baharini. Umeona? Kuna mtu mwingine anakuambia nimeota niko kwenye msitu mkubwa navalishwa pete. Umeona? Kuna mtu mwingine anakuambia naota navalishwa pete nikiwa niko kanisani. Kwa hiyo okay, pete katika ulimwengu wa kiroho it show up the authority ambayo mtu yuko nayo, mamlaka ambayo mtu yuko nayo. Lakini unatakiwa uende more advanced. Unavalishiwa pete wapi? Is it church? Is it kwenye misitu? Is it baharini? Is it kwenye mito mikubwa? Is it, yani scenario ipi hiyo pete unavalishwa kwayo? Mtu mmoja alinipigia simu anasema baada ya babake kufariki kwenye familia kwao, na yeye alikuwa first born. Kwa hiyo wakamteua kwamba wewe utarithi vile vya babako ambavyo alikuwa anavyo. Kwa hiyo wakampa nguo, wakampa viwanja, lakini baadaye wazee wakamfuata wakamwambia, bwana sikiliza, tulikupa tu vile pale, lakini kuna vingine vya sirini ambavyo inabidi uvirithi vio vya kwako. Vitu gani hivyo? Kwa hiyo ndo akaambia, bwana, kuna mikoba ya vilivyokuwa baba yako anavitumia kwa ajili ya kulinda familia yake, inabidi na vyenyewe tukupatie. Yule kijana alikuwa ameokoka, akakataa, akasema mimi siwezi kuchukua hivi vitu. Umeona? Lakini later on alipolala usiku akaota ndoto anavalishwa pete na wale wale wazee ambao walimfuata mchana kumwambia kuna vitu inabidi tukupe. Automatically baadaye ndo akaja kugundua kumbe aliingizwa kwenye masuala ya uganga na uchawi na ushirikina, lakini kwa kuvalishwa pete. Japokuwa yeye hakuwa anataka, lakini baba yake alimnominate, alimuingiza kwenye agano lile la kurithi mamlaka ya kiganga, ya kichawi na kishirikina, na usiku walimwendea wakamvalisha pete kidoleni. So you should be very careful kwamba pete unaovalishwa yenye ishara ya mamlaka unavalishiwa ukiwa uko wapi.